Maswatu. Maswatu. Jikaze. Maswatu. Maswatu, nyamaza. Utakufa. Maswatu. Maswatu. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza. Ukilia sana saidie, nyamaza. Tulia kwenye kitanda, sawa? Nyamaza ndio najua inauma.
Mpenzi wangu Pili,
Niambie.
umependeza.
Asante.
Kila siku ya Mungu unavyojipara na kupendeza, unakuwa mrembo kabisa. Na hata nikikutazama mpenzi wangu, huwa nakuona kama malaika. Ukinitazama mimi na huyu mtoto unatuonaje?
Mmefanana.
Basi huyu ndiye mtoto ambaye niliachiwa na mke wangu. Ni jukumu lako la kumlea na kumtunza kama mtoto wako.
Kirahisi rahisi tu naongea. Nisikilize. Sina muda wa kumlea mtoto wa mtu. Kwanza sina kipaji hicho. Nimekuja hapa kwa ajili yako tu. Na wala sio kwa ajili ya mtoto wako wala shangazi yako.
Kwa ajili yangu tu? Una maana gani? Na kuna maana gani ya kuishi na mwanamke ambaye hana thamani kwenye familia yangu, hana mapenzi katika familia yangu? Wakati kuna usemo unaosema ukipenda boga penda na ua lake.
Bwana misemo tu. Toka lini boga likaliwa na majani yake? Tukubaliane. Kama unataka mimi niishi humu ndani na wewe, nisijihusishe na kitu chochote kinachomhusu mtoto wako. Namaanisha nisimchambishe, nisimuogeshe, nisifanye chochote kinachohusiana na malezi ya mtoto.
Yaani hayo maneno unayozungumza unayasikia katika kichwa chako ama unalopoka tu? Unaona sifa, si ndivyo? Kumbe ndio ulivyo. Hata kifo cha mtoto wako ulikifurahia, maana unavyoonekana huna mapenzi kabisa na watoto. Roho mbaya tu na chuki zako.
Mambo ya mtoto wangu yanakujaje hapa? Hapa tunaongelea kuhusu mtoto wako. Kama kufa, kila mtu atakufa. Nisikilize. Kama unaona huwezi kuishi na mimi bila kumlea mtoto wako, niambie. Mtoto zangu mchana kweupe.
Pili, wapi unakwenda sasa? Mbona una mambo ya kujiamulia amulia tu? Ni maana tukizungumza kitu kidogo tu kuhusu mambo yetu una panic na kuanza kufanya vitu vingine vya ajabu. Hivi ni vitu vidogo vya kuzungumza mimi na wewe. Haina haja ya kuanza kulumbana. Sikiliza. Basi sawa, nimekubali. Kuhusu malezi ya mtoto, najua uangalizi wote nitamwachia shangazi.
Wow. Asante mama.
Umefurahi mpenzi wangu?
Sana.
Asante mume wangu.
Shukuru sana.
Shikamoo shangazi.
Peleka mbele shikamo yako ya kinafiki. Mwanamke gani usiyejua thamani ya binadamu mwenzio? Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unamwacha mwenzio hoi kitandani, saa hizi ndio unarudi. Alafu sikiliza nikwambie wewe. Sitaki uingie chumbani kwa mwanangu. Kahaba mkubwa we. Usije muongezea mwanangu malazi huko ndani.
Vizuri. Kwa kuwa umenijua mimi ni kahaba. Lakini huu kahaba wangu ndio unaompagaisha mwanao. Alafu huna ruhusa ya kunikataza mimi kuingia chumbani kwa mpenzi wangu. Sawa? Umeona hii? Nimemletea mpenzi wangu Faraji kukuonesha ni jinsi gani nampenda na kumjali pia.
Eti unajifanya unampenda. Unampenda wewe. Ungekuwa unampenda ungekataa kumlea mtoto wake? Nisingekuwa mimi, angelelewa na nani? Ha?
Umemaliza?
Nikimaliza mimi nimemaliza. Mpumbavu mmoja. Una haya mtoto gani wewe? Umetoka wapi wewe? Sio kukuta wapi huyu mwanaume? Ah! Lakini haya niliyaona tangu mapema. Mpumbavu, nitolee macho yako hapa.
Kwa hiyo umemaliza?
Ah.
Faraji, pole mpenzi wangu.
Naam. Asante, naumwa sana.
Pole. Nimezunguka huko sokoni, nimekutafutia ndizi nimekosa. Nimekuletea embe mpenzi wangu.
Ah, embe.
Ndio.
Embe tena. Ah. Ah. Hapana. Embe hainifai. Ni vyema ungenikorogea uji nikaweza kunywa.
Uji.
Ndiyo mpenzi wangu.
Sasa hivi?
Ndiyo.
Yaani mimi ndo kwanza narudi sasa hivi, nimechoka. Nianze kuingia jikoni tena?
Hapana, usizungumze hivyo.
Hapana bwana. Si ungemwambia shangazi kupikia wakati anampikia mtoto?
Shangazi, mtoto alisumbua sana, kwa hiyo akawa anambembeleza mtoto.
Ah, bwana mimi nimechoka bwana. Niache nikajimwagie maji sasa hivi nipumzike bwana.
Pili, pili, pili mpenzi wangu.
Inyongo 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 yangu kaisolola inyongo inyongo yangu kaivulula inyongo kasola vifuta vataka iwe kaka inyongo kasola kibiriti kawasha inyongo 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 inyongo.
Ah, mambo gani haya kutiana mate? Eh?
Wewe nakutia mate.
Mimi naumwa afu bado unazidisha tena maradhi mengine. Sipendi, staki.
Sawa,
Sipendi kabisa, staki.
mamangu.
Hebu niache, staki.
Nisikilize basi. Nishakuandalia maji. Twende basi ukaoge. Alafu unywe uji umeze dawa.
Wewe. Sinywi uji, sifanyi chochote kile, niache hapa hapa. Na uondoke hapa. Staki.
Usifanye hivyo mamangu.
Nimeshasema staki, sasa lazima.
Mangu usifanye hivyo. Nichukie mimi lakini usijichukie mpaka wewe mwenyewe mume wangu. Kwa nini lakini? Sio vizuri bana.
Nisikie. Na ndani siendi kulala, sinywi uji, sifanyi chochote kile. Niache na nitalala hapa hapa, niache. Ndio nimeshazungumza sitaki. Kwanza unanizidisha maradhi, unajua wewe.
Mwanamke gani usiosikia wewe? Ha? Unakuja kukumbatiana kumbatiana karibu karibu hapo kuna pakizana majasho tu. Ah.
Hapo niambie kitu chochote. Lakini mume wangu.
Mtu kaishasema hataki, mimi sihitaji bwana nini? Eh? Sipendi, sitaki.
Mume wangu, kwani unakuwa hivyo? Kwa nini lakini?
Sitaki. Mgonjwa anaumwa hataki kitu unamlazimisha ili iweje? Ha?
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu,
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu,
tusichezeane rafu,
tusichezeane rafu,
tusichezeane rafu.
tusichezeane rafu,
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu.
Mzee Matata.
Ah.
Aise.
Hodi bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Naam, naam.
Naona mzee wangu salama kwema.
Bwana, habari za siku nyingi. Salama kabisa.
Habari za safari?
Nzuri nzuri.
Sawa. Naona umepotea kweli kweli mzee wangu.
Nilisafiri sasa.
Naam, karibu sana.
Asante. Nilikuwa nimepata kijisafari kidogo. Sasa narudi nakuta mama yako anasema Mbigala alikuja hapa na ahidi atarudi.
Ndio.
Sasa kuniambia kwamba umepata matatizo nini, basi kaona bora nikuwahi nije nikupe pole. Pole sana ndugu yangu kwa matatizo yote na misiba yote.
Nishapoa. Nashukuru. Sasa mimi nimekuita na nimekuita kwa sababu nataka kufahamu ili eneo, je, bado unalihitaji ama vipi? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho hata kabla mama hajafariki na dada, ulisema kwamba tukifikiria kupauza tukuambie.
Sawa.
Sasa sijui bado unapahitaji au labda basi, maana muda mrefu umepita.
Mimi Mbigalo bado napahitaji. Unajua hata ile eneo langu bado niliuziwa na babangu kabla hajafa.
Ni kweli.
Sasa hapa bado nitapahitaji. Ila ninachokuomba angalau nipe mwezi mmoja niweze kukusanya kusanya. Si unajua tena hali halisi. Nikusanye kusanye ndani ya mwezi mmoja alafu nije. Na kama nitashindwa bado sio tatizo.
Naam.
Kuna jamaa yangu pale karibu kwangu kule anahitaji eneo kwa ajili ya kujenga nyumba ya biashara. Nikishindwa mimi nitamleta yeye.
Sawa sawa. Basi nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo hapa panauzika.
Ya, basi sawa. Mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana kwa sababu ni jambo ambalo hata kabla mama baada hajafariki tulilizungumza na tuliona wewe tukupe nafasi ya kwanza kwa sababu ulipatafuta muda mrefu.
Yeah. Sawa. Ndio. Yeah. Nashukuru.
Sasa kama ni hivyo basi haina shida, kwa mwezi mmoja sio mbali. Tutasubiri, mimi nitasubiri.
Nashukuru sana.
Sawa. Basi sawa.
Okay. Halo, vipi? Ah, kana kusumbua eh? Halo. Shika hiyo. Haya. Amechangamka sana.
Sawa. Nenda kwa baba, nenda kwa baba, nenda kwa baba, nenda kwa baba.
Mwema bwana atakula. Njoo. Njoo. Njoo.
Akatai mtu bwana, tena huyu mwanangu bwana akatai mtu.
Njoo. Aisika anapendeza bwana. Afya nzuri. Halo. Si Mbigalo.
Naam.
Nastahili sifa.
Nashukuru sana.
Kana kuwa kwa hazina yako hii.
Basi tutawasiliana, mimi nadhani haina shida.
Sawa.
Haina neno. Ngoja tu labda nikusindikize.
Ah, sawa sawa.
Manake mgeni bwana lazima akilimiwe.
Sawa sawa. Sasa Mbigalo, Mimi nafikiri cha muhimu unipe namba zako za simu ili ukitokea lolote badiliko tuweze kuwasiliana.
Maana nacheka kama mazuri. Na mimi mzee wangu kusema kweli sina simu bwana.
Aya.
Sina simu.
Sasa Mbigalo, maisha haya unakosa simu, mawasiliano yanakuwaje?
Ni maisha mzee wangu unajua tena.
Pole sana. Sasa akija haribika kitu.
Asante. Naam.
Pale nyumbani nakumbuka kuna simu ambayo naona hakuna anaitumia. Itabidi upate nafasi uje uchukue ili tuweze kuwa tunawasiliana kirahisi.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Itabidi uje tu.
Basi sawa, enda leo.
Haya. Basi, asante.
Haya, asante sana.
Bye.
Haya, ufike salama.
Bye. Haya.
Msalimie sana mama.
Haya.
Mpenzi wangu Pili, mbona umetoka kwenda kuoga na unapaka makeup zako sasa hivi unafanya nywele zako? Wapi unakwenda usiku huu? Huu usiku wapi unakwenda?
Nilikwambia ninapokwenda utapata pressure, nitakufa kabla ya siku zako. Yaani bora uniache tu.
Nitakufa kabla ya siku zangu kivipi? Mbona sikuelewi? Pili, kabla ya siku zangu kivipi? Na wapi unataka kwenda usiku huu? Hebu tulia tupumzike, huu usiku unapaswa kupumzika. Hebu njoo tulale.
Nipumzike na nani? Mtu wenyewe humu ndani upo upo tu, ueleweki mbele, ueleweki nyuma. Si wiki sasa hivi inakatika, hamna chochote kinachofanyika humu ndani. Na ufikiri mimi nafanyaje? Naweza haya mambo mimi?
Haupaswi kunyanyasa hivyo. Haya ni maradhi tu yatakwisha. Kama uliweza kuvumilia, kwa nini usiendelee kuvumilia tu?
Baba, mimi siwezi kuvumilia tena kwa sababu hauko peke yako.
Hapana, sasa unataka kwenda wapi usiku huu? Huko ndiko nani tena napiga?
Hello. Okay, nakuja sasa hivi.
Ulikuwa unazungumza na nani? Na unakwenda wapi? Pili, nakuuliza unakwenda wapi?
Bwana wewe.
Hapa mnakwenda mara. Huendi sehemu yoyote huu usiku, lazima upumzike tu.
Hebu bwana wewe, niache babu wewe. Endelea na kuumwa kwako hapo hata tupale raha zetu.
Haya, usiku huu unaenda wapi?
Wewe kama nani unaniuliza naenda wapi?